Waqalat niswatun fil madina imraatul azizi turawidu fataha inna lanaraha fi dhalalin mubin. Haya tuje sasa. Falamma sami'at bibakrihinna, Zulekha habari akazipata sasa, amesikia zile zitimbi vile wanavyomzungumza. Yani aliposikia namna gani wamsambazia mabaya, lengo na madhumuni ni kumvundia cheo chake. Na hapa twapata hakuna zungumzi wao ila ana cheo. Hakuna watu wataweza kukaa kuzungumza. Mimi niwaulize challenge hii, watu waketi hapa Mwembe Kuku, mwandazimu gani aliyoko hapa Mwembe Kuku? Hawana, hakuna mwenye time na mwandazimu bwana. Ukiona watu wana time na wewe, jua wewe una nini? Una jambo wao la wakera. Fanya hafla haswa, sherehe, tualike tuje kufuturu. Na alhamdulillah, Watanzania kwambia kusemwa dili, asosemwa nani? Maiti peke yake ndo hazungumzwi, lakini kusemwa dili. Na Shakespeare asema idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Usipopata mwenye kukuchukia, usipopata mwenye kukusema, jua huja success na jambo lolote. You have nothing to dump. Huna kitu umekifanya ambacho kwamba multfit lilnadhar, chafaa kustahiki watu kusema eh, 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 eh. Lakini wewe huna lolote, huna kutanguliza chochote katika jamii. Nani nitakutaya? Kuna watu ukiulizia, bwana wamjua fulani upi huyo? Hata sijui nikuelekeze vipi. Yaani kule kutokujua ndo maelekezo yake, au hakuna? Maana msikitini humuoni, maana humuoni hata ngao kanena. Ule apenda kusalimia watu pia, ule apenda kuteka, ule apenda kukasirika, hajulikani kwa lolote. Yaani alama ya kujulikana kwake ni kutojulikana. Sisi katika ilmu nahwu tuna harfu, kunaambiwa wal harfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun alama. Harufu alama yake ni kukosa alama. Sasa kuna na watu alama kule kutojulikana ndio alama. Sasa mimi nitamjua vipi? Ni alama yake kwa mimi mwenyewe pia simjui, nikuelekeze vipi? Sasa ukiwa wewe huna, ukiona wasemwa, kabla kuwalaumu watu shukuru Mungu, alhamdulillah. Kisha kaa kwa makini, wakusema kwa uzuri alhamdulillah, wakusema kwa baya unalo liache, huna endelea. Huwezi kuwata watu wasikuseme, lazima watu watakusema. Amua mawili, hutaki kusemwa, jifungie ndani, usifanye jambo, usijishughulishe na lolote. Lakini wewe amua, wataka kupanda mamimbari, wataka kuwa kwenye ma social media, kisha usipate mtu wa kukusema, haiwezekani kabisa. Mungu hayaumba kiumbe huyo, hayamuumba. Wajua maana hayamuumba? Imam Shafi alisema qalu fillahi thalithu thalatha, Mungu alinena wako waungu wangapi? Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, mtume wakasema ni mwandazimu, wengine mchawi, wengine mganga. Mimi na wewe tarajia usemweni? Hakusalimika Mungu, hakusalimika mtume, tusalimika mimi na wewe? Haiwezekani.